Macharia yenye ameongea akiwa kule Machakos. Bwana Spika, kwa hii nchi yetu kuna viongozi hawatakangi ile kiti ya urais, lakini ni kutaka kutumia wananchi vibaya, ndio tukufe sisi, vijana wetu wakufe kwa manufaa zao. Bwana Spika, Macharia alikuwa karibu sana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Na hiyo time, Bwana Spika, Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alikuwa kwa power. Je, ni nani huyu alimwambia asime media zake? Kama Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ako State House. Na huyu mkora mnasema mkora alikuwa nje. Mlikuwa mmemfinyilia kwa ukuta kule. Alafu mnakuja sasa hivi mnatuambia eti nilipewa orders ya kuzima media zangu sionyeshane vitu zozote zenye zinahusishana na Raila Amolo Odinga. Bwana Spika, hii ni upumbavu ya hali ya juu.
Umeelewa hiyo nini kweli?
Bwana Spika, wacha mimi niongee chenye mimi najua na kulingana venye nimesikia. Bwana Spika, hiyo ndo swali nimeuliza hapa, sababu hawezi kuwa amepewa orders na mwenye alikuwa anafaa kumpea orders ni Uhuru Muigai Kenyatta, na Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa chairman wa Azimio.
Wanjala, order, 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 order. Order, Wanjala. Umesikia order yenye alipewa?
Asime media, asionyeshane. Sasa Bwana Spika,
Wanjala, si lazima. Unajua Wanjala, ukisimama pale sikizanga mada ikisomwa hapa. Sikiza. Acha ukuwe sikiza.
Bwana Spika wewe don't be biased, Bwana Spika
Sikiza Wanjala. Wanjala sikiza. Ukikubali kuwa informed. Mada ni hii ya kwamba walikuwa wanaonyesha results za presidential.
na akapewa orders.
Wakaambiwa wabadilishe. Wewe wakaambiwa wabadilishe. Hii yako ya kuzima umetoa wapi?
Nani haina tofauti Bwana Spika.
Yeye ndiye anajua.
Okay, Bwana Spika,
Yeye ndiye anajua. Yes.
chairman wa Azimio during that time alikuwa Uhuru Muigai Kenyatta na yeye ndiye alikuwa State House. Bwana Spika, ni nani huyo alimwambia asionyeshane results kama ama abadilishe results kama si Uhuru Muigai Kenyatta?
Nan ka last time.
Which means kama ni Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anachezea Raila Amolo Odinga ya kwamba mimi ni chairman wa Azimio, kumbe anajificha apee Ruto uongozi. Kulingana na venye Macharia amesema, huwezi tudanganya hapa ati nimepewa orders na orders mwenye anapeana ni chairman wa Azimio. Bwana Spika, kumbafu hiyo. Bwana Spika, leo tumeona Raila Amolo Odinga kule Machakos akisema huwa anashinda uchaguzi na hajawahi tangazwa. Bwana Spika, siwezi kuwa nimekuwa number 1 unipeleke number 3 nikubali. Liwe liwalo, ningechukua namba yangu yenye inanifaa. Which means Raila Amolo Odinga yeye anaridhika na namba 2. Sasa anakuja kutudanganya hapa na kuanga namba 1 kwa uchaguzi. Hakuna mwanasiasa kwa hii nchi mwenye ametapeli wa Kenya kama Raila Amolo Odinga. Bwana Raila Amolo Odinga, kama utakangi kiti ya president, kaa Bondo ama kaa Karen. Kuna viongozi wengine wakuje wachukue uongozi, tukue certified na hii nchi. Si mambo ya kuja kutudanganya hapa, wewe unashinda, wewe ndio chairman wa IEBC. Hiyo utapeli, kaa nayo Bondo ama ukae nayo Karen. 2027 unyamase, tuchague kiongozi mwenye atatutoa kwa hii masaibu ya Kasongo. Hata kama ni Salasya, Bwana Spika, sisi tuko sawa kama Salasya atakuwa president. Mtu yoyote atakora Kasongo ameenda nyumbani pamoja na brother yake mkubwa, waende wakae nyumbani, sisi tutaridhika Bwana Spika. Kuanzia leo mimi Bwana Spika nimepiga kura kwa Raila Amolo Odinga mara tatu na sijawahi mpitisha. Siwezi kufa 2027 Ama niende nikufe kama sijapitisha president. So 2027 hata picha yake isipatikane kwa ballot box. Tunataka vibrants kama kina Salasya, watu wenye wanajua kuchapa kazi. So 2027 ni kumoto. Raila hutawezana na ile vumbi inakuja. Kaa nyumbani, tulia, tukutengenezee inji. Bwana Spika, nikimalizia story ya Kawira Mwangaza, hao ma MCAs wa Meru, hao ma MCAs wamedanganywa na former governor wa Meru kupewa pesa kidogo kidogo ili watoe huyo mama anaitwa Kawira Mwangaza. Bwana Spika, na hiyo si mzuri. Huyo mama amejipigania, walimunyima ticket akaenda independent na akapita kwa ticket ya independent. Bwana Spika, hakuna MCAs kwa hii nchi ati mtu hajakaa kwa ofisi miezi 6 mshapeleka motion ya kumuimpeach. Hata pesa itatoka kwa national government ikakuja kwa county government, nyinyi kama MCAs mmeenda kumtoa kwa ofisi na nyinyi wenyewe mnataka kukula. MCAs wa Meru, shame on you. Na viongozi wote kutoka Meru wakiongozwa na Kiraitu Murungi, kumbavu nyinyi, shame on you. Asante Bwana Spika.
Unajua.